Basi tukiwa tunaendelea na ziara yetu ya hija ya Msalaba Mtakatifu jimboni Iringa, hususan parokia Tosamaganga. Leo tulianza na kigango cha Kalenga kuanzia asubuhi, tukaelekea kigango cha Wangi, na sasa tunatoka kigango cha Wangi na kuwakabidhi kigango cha Mangalali. Kwa hiyo tunaomba muupokee msalaba kwa ibada kweli, na tuendelee kutafakari fumbo la wokovu ambalo tumelipata kupitia msalaba huu mtakatifu kwa Bwana wetu Yesu Kristo kudhihirisha mapendo yake kwa kifo chake msalabani. Kwa hiyo kwa hatua ya kwanza kabisa taomba viongozi halmashauri ya walei kigango cha Mangalali pamoja na katekista wake mje muukague msalaba, halafu ndiyo makabidhiano yataendelea. Karibuni
Mmoja tumwakilishi mmoja, mwenyekiti na katekista.
mwenyekiti na katekista.
Mmoja tunatosha.
Zunguka
Zunguka tu angalia kama kuna hitilafu umekwajuka, unasema.
Umethibitisha uko salama.
Basi hilo lilikuwa la kwanza. La pili, mbele yetu tunaona hawa maaskari kwa ajili ya kulinda msalaba na kuongoza maandamano. Kwa hiyo tungeomba kwanza watu 8, wanne kwa ajili ya kuvaa mavazi, wanne kwa ajili ya kutoa maelekezo na kulinda kule watu wasiingie.
Wale walinzi tuliochagua sogeni. Sogeni tuangalie kama
Henry, wamama wawili.
Mwenyekiti, Henry ana changamoto kidogo. Raymond.
Wanne watavaa mavazi haya kama ambavyo unaona wamevaa, maanake tutabadilishana hapa. Lakini wanne wanakuwa nyuma ya msalaba wakitoa maelekezo namna gani mtu anavyopokea msalaba au bebe na namna gani mtu aushike pia kwa kule nyuma. Lakini wao pia kazi yao nyingine ni kuhakikisha sisi waamini hatukai mbele ya msalaba. Wote tunakuwa kuanzia pale nyuma ya msalaba kurudi huko. Kwa hiyo unaotangulia ni walinzi hawa wanne pamoja na msalaba, ndio unaotuongoza njia kuelekea maandamano yetu na tafakari yetu. Nadhani tumeelewana, sio?
Basi mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ni makabidhiano hayo yanafanyika kutoka kigango cha Wangi kwenda kigango cha Mangalali, parokia ya Tosamaganga, jimbo Katoliki la Iringa. Msalaba huu haija umekaa katika parokia hii takribani siku 8. Hapo kesho ziara ya msalaba itahitimishwa na utaenda kukabidhiwa katika parokia ya Kitaniwa Idodi kesho saa 3 asubuhi. Kesho tarehe 9 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2025 msalaba utakabidhiwa katika parokia ya Idodi Kitaniwa saa 3 asubuhi, ukitokea katika parokia hii ya Tosamaganga. Basi usiache kutufuatilia ili kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea katika parokia, vigango na katika mitaa ambako msalaba huu wa Jubilei wa hija ukitembea katika mitaa lakini vigango za parokia husika.
Kwa hiyo tuombe mwenyekiti wa halmashauri ya kigango cha Mangalali.
Mwaka huu nikumbushe basi ni mwaka wa Jubilei kuu 2025. Basi nakuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare na kutoa comment basi katika matukio yote ya msalaba huu mtakatifu ambao unapita katika jumuiya zetu.
Baba yetu uliye mbinguni,
na sehemu mbalimbali. Karibu tusali. Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Bikira Maria mama wa Mungu.
Aliyekingiwa dhambi ya asili, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Wimbo wa Pasaka hapo.
Haya, safari ya kuelekea kigango cha Mangalali hiyo, na msalaba unakuelekea huko. Haya, na wale kigango cha Wangi ndo hao wanarudi huko kwao.
Haya, safari njema. Asante.